Now, the holy month of Ramadhan has officially commenced today for a majority of Muslims across the country. The official announcement was made by the Chief Kadhi Ahmed Mudhar on Monday, who relied on the sighting of the moon within the East African region. But there are those who believe that the sighting of the moon in the Arab world is sufficient to commence fasting. Well, our NTV's Coast reporter Kevin Mutai is now joining us live from Mombasa. Kevin, for a second year, Muslims will be marking the holy month of Ramadhan quite differently because of COVID-19. How is it in the coast region?
Well, we are joining the broadcast live from Serani Mosque, and indeed what we are witnessing here is it's unfortunate that it's a second year in a row when the Muslim world, not only here in the country but across the globe, are coming together to mark this very special day in the Muslim calendar, to mark the holy month of Ramadhan. And remember, this is happening under a new environment. It's happening when the country is grappling with the COVID-19 pandemic. There are a lot of restrictions that the government put in place, the Ministry of Health maintaining that these religious activities must be conducted under tight protocols to tame, or rather to keep the spread of, to tame the spread of the virus. And what we've witnessed is that a few, or rather limited number of faithfuls have been allowed to access mosques in different facilities here in the coast region. And remember, it is also at a time when some counties such as Nairobi, which are under lockdown, the 5 counties that were put on lockdown by the government, we are being told that they will miss out in some of the special prayers such as Tarawih, which begins at 8 thereabout when the curfew is coming into place. But let me just quickly talk to one of the Muslim leaders and clerics here in the county of Mombasa to just bring us up to speed how different is this Ramadan season and how are they expecting it to pan from today when this holy month is beginning to the end, which is probably taking 29 or 30 days. Kwanza kabisa Sheikh, ni shukran sana kwa kutualika kufika hapa leo uko moja kwa moja kwenye runinga NTV. Tueleze, ni msimu wa pili ama mwaka wa pili mfululizo tukishuhudia siku ya Ramadhan ndani ya ugonjwa wa COVID-19 ama wakati taifa la kabiliana na janga hili la COVID-19, hali iko vipi?
Asante sana, shukran. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwanza kabisa tunamshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehma mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa kweli unaweza kusema Waislamu kwa ujumla, japo mimi niko Mombasa, lakini naweza kuzungumzia ulimwengu mzima, Waislamu wako kwenye changamoto kubwa sana, tukizingatia kwamba mwezi mtukufu wa Ramadhan ni mwezi ambao unaleta watu kwa pamoja. Kwa hivyo changamoto kubwa tunapambana nao ni kuja vitu viwili kwa wakati mmoja. Uje mwezi mtukufu wa Ramadhan tukiwa ndani ya janga la COVID-19. Naweza kusema hii ni Ramadhani ya pili. Kwa hivyo changamoto kubwa ni kwamba watu hawawezi kupata zile feelings walizokuwa nazo miaka yote ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan kwa kushindwa kutekeleza baadhi ya ibada zao vile inavyotakiwa. Naweza kusema yani Mombasa tunashukuru mwaka huu kidogo Ramadhani hii kafu yamalizika saa 4. So tunao nafasi kidogo, sivyo vile tunavyotaka sisi. Maanake sisi tukisha kufungua mwadhini na kufuturu huwa tupumzika, tukienda msikitini kama mwendo wa saa 3 hivi usiku tukiswali kwa uhuru na free. Lakini sasa hivi kidogo tumebana bana, lakini pia tuweza kusema tunamshukuru Mungu. Sisi Waislamu huwa tunashukuru kwa jambo lolote, madamu hili janga limekuja na ni katika takdiri na kadari yake Allah Azza wa Jal, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyopanga, basi hatuna budi tunasema mambo yote yanayotoka kwa Mwenyezi Mungu ni kheri. Naam.
Na je, pengine tupe kauli yako tu swali la mwisho kuhusiana na yale masharti ambayo yaliwekwa na serikali ili kuweza kudhibiti maambukizi ya ugonjwa huu wa corona.
Na kwa kweli masharti inategemea ule ugonjwa vile ulivyo, kulingana na wanavyozungumza na wajuzi, ule ugonjwa jinsi ulivyo, yale masharti ni vizuri watu kuwekewa kwa sababu ya kuchunga zile afya. Na kwa kweli dini yetu ni dini ambayo yahitaji watu wajichunge. Kwa hivyo ikiwa kumewekwa zile kama social distance mathalan, na watu kusanitize mikono yao vizuri na kuvaa barakoa, ni katika mambo kwa wale wanaoona kwamba haya maradhi yapo, kwamba ni jambo sawa, ni jambo zuri, maana naweza kusema kwa sababu kila mmoja anakaa akijichunga yani.
Shukran sana. Well, of course, we've been also talking to a few people who've been depending on this season to earn themselves a living. That is the Ramadan economy, and they're saying that business is really low, and this has been caused by the effects of the coronavirus. But again, what they're saying is that they have to strictly adhere to these protocols, at least.
To stay safe and keep their fellow members of the Muslim community safe from this pandemic. From my colleagues here in Mombasa and I, were wishing our Muslim brothers and sisters Ramadan Kareem and Saum Maqbul.
All right, thank you so much, Kevin Abdallah Mutai. I can see you've assimilated quite well. And thank you so much. Ramadan Kareem and Saum Makbul to all the Muslims.